Chozi la moyo.
Tumbo.
Mke wangu,
Mume wangu,
shida nini?
Shida nini kwamba uone tumbo linaniuma?
Salamu e malkia wetu. Nimewaita hapa kuhusu kile tulichokizungumza jana. Zaujat, Sanat, Nuriat, na kuomba utekeleze kile tulichoongelea jana. Na wewe tekeleza kile tulichokizungumza jana.
Itakuwa njaa au nini shida?
Njaa wapi? Tumbo linaniuma. Huelewi kipi sasa?
Mke wangu, usitaki kuniambia umetumia dawa za kutoa tena mimba.
Hivi unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Ah, ndio. Yeah. Nimetumia hivyo vidonge. Wewe ulitakaje? Kwa hiyo unafikiria kwa mafikiri yako mimi nakuzalia? Mimi siwezi kuzaa na wewe. Kama unahitaji kuzaa katafutie malaya nje kazae nao. Sio mimi.
Zana tuje. Zana tuje. Zana tuje. Zana tuje. Bila shaka unajua wito huu niliowaitia, na ndio maana nimewaiteni saizi saa 6 mchana, nikiwa na maana kikao hiki kinamhusu Bwana Elisha. Leo hii umejaliwa mtoto, na unavyojua sisi wote katika Chikilinge tushatoa kafara, kasoro wewe na huyu Fododido.
Nuriat, tekeleza kile tulichokizungumzia jana. Wewe na wewe, naombeni ugomvi wenu uishie hapa hapa. Sawa, nimekuelewa.
Mke wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja mama. Uzuri wako huo na mwili ulionao unapendeza ukibeba mtoto mama. Kuna watu wanalia wanataka watoto, wewe unapata watoto na watupa, unateleke, unaua.
Mama uko wapi? Mimi tumbo na
Basi sawa sawa, mke wangu. Ngoja hebu kweli.
Ili ana mimba unipa mimi jamani.
Wewe fanya haraka basi, njoo nisogezee viatu mimi nivae. Ah. Hebu sogea huko, sio unasogezea karibu karibu ule unanikera mimi. Ah. Lione uloho tu kuto kukata na mahindi. Uone kama mimi naumwa. Yaani wanawazia ni kula.
Wanda kuku nendo.
Lione kama wewe mimi nakula hivi vimeenda wakati tumbo linaniuma. Hey, hili baba libaya hili lione.
Lakini awamu hii ni wewe Bwana Elisha ndio kutuletea hii kafara katika kilinge chetu. Nadhani umenielewa.
Ndiyo mkuu, lakini nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba mnipe muda wa miezi 3 ili mtoto aweze kumzoea mama yake, maana ni bado mapema sana. Kisha nitamleta.
Hapana, sisi wote tumeshatoa Elisha. Tunahitaji ako katoto kadogo ambako ni kachanga ndo kanaye kutufaa sisi, na unapoambiwa na mkuu tekeleza kama tunavyotekeleza sisi.
Elisha, nadhani tumeelewana. Fododido,
Ndiyo mkuu.
na kuamini mpaka saa 6 usiku kazi hiyo umeshamaliza, na huyo mtoto wa huyu awe kashafika hapa kilingeni. Sawa
Sawa mkuu.
Elisha, fanya kazi hii kwa weledi na kwa wepesi sana, kabla ya mwenzenu huyu hajaandaa hayo mazingira katika kilinge. Na kuamini na nahitaji ufanye wepesi sana, mpaka saa 4 usiku huu uwe umeshakabidhi mzigo kwa Fododido. Nadhani tumeelewana.
Hebu pisha mimi usinisogelee huko unanitia kichefuchefu. Kaa nyuma huko ni nani? Niangalie nikidondoka njiani au unataka nifie njiani?
Haya mama.
Hebu nipishe huko kwanza.
Sawa sawa.
Kione. Hebu sogea kama unanitia kichefuchefu.
Tunaenda.
Kione kule kinapita mbele. Hebu sogea pembeni ubaki nyuma huko.
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Kione lina niuzi mimi hili.
Maskini moyo wangu umeniacha mwenyewe inalia. Ningekuwa na majumba gari, wenda usingenikimbia. Ah. Kwa upole na heshima yako ikanifanya nikupende, kwa upole na heshima yako mi ikanifanya niwe nawe. Oya fundi, unasikiaje hiyo mistari mwanangu?
Mstari yenyewe babu.
Iko vizuri?
Poa kabisa.
Ya Zobi. Unasikiaje hiyo mistari kaka?
Habari ya saizi?
Kama kawaida yako. Hivi hivyo ndio umeviona vitu vya msingi sana mdogo wangu. Vipi? Umetoka kwa kaka?
Hivi dada wanchukuliaje mimi? Wanchukulia mimi bora sina akili yes. Usiona mimi nataka kuishangaa kabisa. Sio mimi rafiki na wajinga eh. Mimi siwezi kuwa rafiki na wajinga mimi. Kwa rafiki na wajinga na utakuwa mjinga dadangu.
Yaani kwa hiyo mistari hapo bado. Tena bado sana. Yaani bora tu ujitafute kwa plika zingine ila sio kwenye game la muziki.
Sikia na hii hapa mwanangu. Ah.
Oya, wewe demu wa wapi mwanangu? Mbona kama mpya wewe?
Wewe si nikwambie.
Tulia mwanangu.
Sawa, acha mimi niende zangu.
Hana shida, mimi naenda kwa Faza. Faza, Faza, Faza. No, naenda kwa Faza.
Tika tika mutama, nuze tuyage yaya. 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 Nuze tuyage yaya. Tika tika mutama, nuze tuyage yaya. Tika tika mutama, nuze tuyage yaya.
Babu. Eh, babu. Oh, mjukuu wangu. Ndio.
Habari ya saizi?
Salama.
Baza la kusalimia.
Salama.
Fatuma. Nakuhitaji kidogo pembeni tuzungumze.
Nilijua tu utakuja. Karibu sana.
Babu, yule kijana wenu yuko salama, lakini naona anateseka sana.
Vipi ni? Mtu wangu yuko wapi? Yule msichana yuko wapi? Ya?
Nilijua tu atateseka sana na bado ataendelea kuteseka, lakini siwezi kuruhusu mabaya mkute. Wewe ondoa hofu, hataweza kumwaga damu, ila atapata shida sana.
Bosi, yule binti tumemkosa.
Nyie mnamkosa vipi? Alafu kwa nini mumkose? Eh? Na wakati mnajua kabisa hatuwezi tukapata mali nyingine kama ile. I say, siwezi nikawaelewa. Siwezi nikawaelewa.
Fatuma, mke wangu, mimi nawaacha mzungumze, lakini naomba ujitahidi kufika nyumbani mapema kwa sababu hali yako sio nzuri. Nawahi nyumbani kwenda kuandaa chakula ili ukute chakula kipo tayari. Kwa hiyo naomba usichelewe sana.
Aise, hapa sitaki niwaone. Fanyeni haraka mwende mkamtafute na mumlete. Hizo sura zenu hizo nataka nizione hapa. Mmekuja nayo hiyo mali. Potea!
Lakini babu, naona mateso yanazidi na sidhani kama huo mtihani ataushinda.
Na pia ataendelea kuteseka sana, lakini sitoruhusu.
Mzee,
Niambie mjukuu.
Ndiyo maana napenda kuja hapa kukuletea habari, kwa sababu unanipaga maneno mazuri, maneno matamu. Lazima ateseke.
Niambie kidogo mjukuu wangu.
Na kuacha na mke wangu. Naomba umruhusu mapema mke wangu, kwa sababu hapo napomuona mke wangu ana shida kidogo inamsumbua. Tumbo lake haliko sawa, linamuuma sana. Shida imeanzia shambani mpaka kufika hapa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo naomba umruhusu mapema mke wangu ili afike nyumbani akale. Kwa hiyo naomba niwaache.
Kamutama nuze tuyage yaya tika tika mutama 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 nuze tuyage tika tika mutama.
Fatuma,
Nakusikiliza.
Nimepita nyumbani kwako nimekuta pamefungwa. Kama unavyojua mwenzako nimekukumbuka sana. Yaani mimi bila wewe sijiwezi kabisa. Sasa nashindwa kuishi bila wewe.
Shifo, hapo unavyoniona naumwa kama mume wangu alivyokuambia, tumbo linaniuma. Hivyo nilikuwa naomba unipatie 20,000 ya dawa.
Fatuma, dawa ya nini na unatambua wewe ni mjamzito? Eh?
Ujauzito? Yaani huo ujauzito unaoongelea saizi ndio hili tumbo linaloniuma. Ujauzito nimeutoa.
Chozi la moyo, chozi la moyo. Chozi la moyo.
Moyo, oh moyo,
Hivi kwa kuniangalia Shifo, saizi nastahili kuzaa? Sina mpango wa kuzaa saizi.
Sasa Fatuma, unawezaje kutoa mtoto ambaye angekuwa kiunganishi kati yangu mimi na wewe? Unamtoa tu kirahisi, huenda angekuwa waziri. Eh? Huenda mapenzi yangu mimi yako kwa huyo mtoto. Unamtoaje kirahisi? Yaani hauwazi, unamtoa tu. Umekosea Fatuma.
Shifo.
Sikia Fatuma. Kwanza lazima mimi niumie kama mwanaume mwenye ujauzito. Kumbuka ile mimba ilikuwa ni yangu. Sasa lazima niumie. Unaleta maneno gani hapa mbele yangu?
Naomba nisikilize. Hiyo hela ya dawa unanipatia au unipatie?
Kimbilia mafuta blaza, usilete ubishi, kimbilia mafuta. Haya ni mafuta, mwenyewe umetikisa, umeona kabisa mafuta hamna. Hapo unashangaa. Kinacho kushangaza ni nini? Kimbilia fast tusipoteze shemu.
Toboa. Naomba basi kimbilie wewe, nibaki na mwangalia mke wangu basi.
Taratibu shem, shem taratibu.
Nakuomba Toboa ukimbie wewe.
Short kiasi hii hapa, kimbia haraka. Shem taratibu. Kimbilia haraka mafuta blaza, unataka kuleta fujo.
Mwenzio naumwa hapa. Sitaki ngonjela.
Shingapi sasa nikupatie?
Nahitaji 20,000 tu.
Hicho kiasi mimi sina hapa, na shilingi 10,000 tu hii hapa.
Sikia, hii 10,000 mimi naichukua. Lakini hakikisha 10,000 nyingine nipate jioni.
Chozi.
Kimbia haraka mafuta tu. Haraka haraka. Hey, kimbia kimbia kimbia. Kimbia.
Chozi la moyo.